Pesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishe siku ya leo. Amekaa pembeni kabisa ni Samuel Gasharira. Karibu sana.
Asante Makori.
Mwandishi wa Daily Nation. Karibu.
Nashukuru.
Nimlete ndani, huyu ni mshabiki mkuu wa KK. Bunduki yako hiyo iachi.
Siwezi iacha kwa sababu mimi kama Collins Lumumba, I was born a soldier but I'm forced to be a fan. And I'm the commander in chief of the armed Kakamega Defence Force, Jeshi la Toto. And once a soldier, always one. Yeah.
Mungu ni mkuu.
Siku zote za maisha.
Tuingie moja kwa moja kwa mjadala wetu na mada ya leo na mdahalo mzima wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Sami, hali si hali, mashilingi hamna.
Ni kweli hali imekuwa ngumu zaidi. Ukiangalia msimu huu timu nyingi za ligi kuu nchini, especially ukiangalia timu ambazo ni za jamii, tunaongelea timu kama Mathare United, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboyz, timu ambazo hazina wadhamini, timu ambazo si za kampuni kama vile Bandari ambao wanapata fedha kutoka kampuni nzima ya Kenya Port Authority. Ukiangalia timu ya Tusker, Kenya Breweries Limited wanaweza kuwapa ufadhili. Imekuwa ni ngumu sana ukiangalia upande wa kulipa mishahara, upande wa marefari kulipwa, imeleta shida kubwa sana. Na utazamio wangu ni kwamba si vyema kwamba tunaendeleza ligi ambayo haijulikani inaelekea wapi. Kwa nini nasema hivi? Leo hii mshindi wa ligi msimu huu, tuseme Gor Mahia aweze kulitoa taji, ama AFC Leopards, ama Kakamega Homeboyz, ama Tusker, zawadi kuu ni nini isipokuwa kucheza mechi za klabu bingwa Afrika? Zaidi ya hayo hamna.
Hamna.
Inapoteza ile ladha katika ligi kuu nchini.
Unapigania nini? Huoni?
Ndiyo hiyo sasa. Ukiniuliza mimi, tungesitisha ligi kwa muda mfupi, tuanze kwanza tutengeneze mambo, alafu baadaye tuendelee kucheza ligi. Manake ukiangalia msimu uliopita tuliweza kumaliza msimu mzima kwa miezi 6. Kwa hivyo mwaka huu, msimu huu tumekuwa na miezi 9 ya kucheza mechi za ligi kuu nchini. Ungeniuliza tungeweza kusitisha hata kama ni mwezi mmoja, miezi miwili, tuwape kina Oguda, kina Franco Kodhi nafasi watafute wadhamini, kisha tuendelee na ligi yetu.
Tujipange. Kolo, kimaoni yako unaonaje?
Yes.
Hali inazidi kuwa mbaya zaidi, manake tangu waondoke SportPesa, tangu waondoke Breweries kitambo wakiwa wadhamini wakuu, hali inazidi kudorora.
Mimi kama komanda nasema hivi. Football was born in Germany, raised in Spain, played in England, but died in Kenya. Tuko tunaelekea mahali ambapo kisasi kinachokuja kitatuuliza maswali sana sisi. Manake mimi nilishangaa sana mechi ya nyumbani ya Sony wakicheza dhidi ya FC Leopards hawakufika uwanjani. So ninajiuliza kama hauwezi kafika uwanjani na huko nyumbani, je, mechi ya kesho ambayo unacheza na Tusker utafika uwanjani? Kwa hivyo ukiangalia hawa wachezaji ambao wanachezea hizi vilabu za Kenya, tuko na timu 18 katika ligi ya Kenya. Kila timu iko na takriban wachezaji 30. Kwa hivyo nyuma wachezaji 30, kila mmoja ako na karibu zaidi ya watu 10 ambao wanamtegemea. Kwa hivyo tunapoua mpira wa Kenya, tunaua familia ngapi? Tunaua vijana wangapi ile morale wao? Ukiangalia academy ambazo zinaanzishwa, wale watoto ambao wako kwa academy wanafaa wakuwe na mtu wa kuangalia, role model. Hawana role model. Wakati wanaangalia mpira ambao wanapigania, ndio hii tunaichezea hivi, haina maana kama tunaweza endelea na ligi ambayo haina mdhamini, kwa sababu umefukuza mdhamini, ndio sikatai, lakini pia umeleta nani on board? Kumbuka ofisi ambayo inaendesha masuala ya soka humu nchini ilipoingia katika uongozi wa soka, tulikuwa pale na ilikuwa SuperSport. SuperSport was pumping 9 million kwa kila team. If you were in the league ulikuwa unapokea 9 million, ile ni grant. SportPesa ilikuwa inapea kila team almost 4 million, ilikuwa inapea shirikisho pesa. Kwa sasa hivi ambapo hatuna pesa, tunaambiwa kwamba timu kama Kakamega Homeboyz igharamie referee, FC Leopards igharamie referee, ilhali FC Leopards iko na mashida zake, Homeboyz iko na shida zake. Kwa hivyo unapata ile swala kwamba timu ilipie referee kwangu si jambo nzuri, kwa sababu timu fulani maybe mfano timu C haijalipa, haijaweza kupata pesa za kulipa referee, then team A imemlipa double. What will happen? This is a time bomb in Kenyan football, Makori.
Hali ni mbaya sana. Nataka kwanza kabla nimlete ndani ya afisa mkuu mtendaji wa KPL Jacob Good ambaye alikuwa yuongea kabla ya majuma mawili hivi yaliyopita, lakini jana nimemtafuta sana, manake jana ndio amefanya kikao katika makao makuu ya kampuni ya KPL, lakini ikawa kwamba wameamua ligi iendelee, ingawaje hali si hali, wako wanatapatapa hivi kama ambaye ni mbwa anakufa katika maji, hawezi kubali kwenda chini, anatafuta ufuo uko wapi, lakini atafanyaje? Hana, hali yake ni mbaya. Lakini Kolo, ulianzaanzaje kuwa mshabiki wa hii KK?
Kakamega Homeboyz ilipokuwa inabuniwa, mimi nimekuwa nikisupport kabla hata ingie kwa ligi kuu ya humu nchini ikiwa kule NSL. Manake unajua kama unapenda kitu na unaipenda na ipo kwa damu, iko kwa familia. Hata ukiangalia goalkeeper wa Zoo Kericho, Brian Lumumba is my youngest brother, so ni kitu ambaye iko katika familia. So nikiona Kakamega Homeboyz inakuwa pale Kakamega, teams zinakuja pale, na unajua zikifika Kakamega siku hizi hazitoi pointi. Uliza wale AFC Leopards, wanajua pale Bukhungu hawawezi wakapenya hata kidogo.
Ngumu?
Manake tulipokuwa tunaanza Kakamega Homeboyz, tulipokuwa tunatengeneza haswa hii badge, ukiangalia badge ya Kakamega Homeboyz inafanana na ya Liverpool, kwa sababu mimi nimekuwa shabiki wa Liverpool. So nilipokuwa nataka kutengeneza hii badge ya Homeboyz, tulichukua ile ya Liverpool, tukatoa zile mioto, tukaweka mahindi sasa, na ikawa ni ya Homeboyz.
Sasa mahindi ndo manake nini?
Mahindi, unajua sisi Waluya, staple food ya sisi Waluya ni mahindi, na tukaangalia sembe ile, kwa sababu AFC Leopards wanatumia kuku, wacha sisi tutumie sembe ile.
Sembe ile.
Sasa sisi Kakamega Homeboyz ni kama kuku ya kienyeji kule Kakamega, alafu Leopards ni kuku ya broiler huko Nairobi. Yaani hao ni Waluya wa Nairobi, sisi ni Waluya wa Kakamega.
Unayasikia Samii? Sasa unaonaje serikali mchango wake? Manake sasa hali imekuwa mbaya hapa, naona kimbilio ni serikali.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kwamba mwisho tunabisha katika milango ya serikali, na sote twajua kwamba tumeona waziri mgeni ambaye ni Amina Mohamed amekuwa akizungumza kwa ujasiri kwamba ataweza kuunga mikono ukiangalia hizi kampuni kama vile KPL, FKF, lakini kweli ni kwamba kila siku tuwazungumza kwamba wataingia, lakini watakapoingia ndio hatujui ni lini. Kila siku wanasema watakuja waungane mikono na wasimamizi wa kandanda humu nchini, lakini jambo la muhimu ni kwamba wataingia lini? Maanake kama ligi inaendelea, klabu zaendelea kuumia, lakini wataingia lini? Hilo ndio swali la muhimu kabisa, wataingia lini? Juu kila siku wanaongea, wanazungumza kila siku, tunakuja, tunakuja, lakini wataingia lini?
Tunakuja, tunakuja lini? Hali ya wasiwasi sana. Kesho ni kesho, mko na Wazito.
Yeah, kesho tuko na Wazito katika uwanja wa Machakos, na sisi kama Kakamega Homeboyz, Wazito tumecheza nao misimu miwili iliyopita walipokuwa katika hii ligi ya KPL kabla warudishwe where they belong, and I believe we are on a mission to go and back them to go and go where they belong. Kwa hivyo unapata last two seasons tulitoka 0-0 kwa huo uwanja wa Machakos, wakakuja Bukhungu tukatoka 2-2, na wamechange kikosi na sisi pia tumechange, lakini sisi tumekuwa na uzoefu wa uwanja wa Machakos na ligi ya KPL, wao wamekuwa katika hii ligi msimu mmoja. Kwa hivyo sisi kama Kakamega Homeboyz ninaona ni kama watatoa ndani, kama si mara tatu mara mbili hivi lazima watoe ndani. Alafu pia Makori, nikizungumzia mwenzangu alipokuwa mkisema kwamba serikali kuja kuokoa mambo ya soka nchini. Kumbuka KPL, sijui kama ninaweza kosolewa, KPL ni private na private ni kampuni.
Ni kampuni ile.
So sioni venye serikali inakuchukua pesa zake iende iweke kwa kampuni private.
Kitu ambacho nafaa kifanyike kulingana na mimi kama komanda ni ligi isimamishwe, alafu pia sponsor atafutwe aletwe on board ndio tujue mwelekeo ni upi.
Lakini bado Samia, ukiangalia hadi dakika hii ligi inapoenda raundi yake ya sita weekend hii, Gor Mahia anaonekana bado yuko katika njia yake nzuri ya kutetea taji.
Yuko katika njia nzuri, bado hajapoteza mechi hata moja, na ukiangalia jinsi anavyopata zile alama zake ni kwa njia ya kuridhisha, ni kwa njia ya kuhakikisha kwamba ye bado ndio bingwa. Na kwa kweli ukiangalia wale wachezaji ambao waliweza kuwasajili wameweza kuingia katika ile timu nzima ya Gor Mahia. Nazungumzia mchezaji kama Tobias Otieno, kijana mdogo alitokea kule Sony Sugar, lakini ukiangalia kiwango cha mpira wake msimu huu anakuonyesha kwamba kijana kama vile Ernest Wendo, Bernardo Ndieki watakuwa na shida kubwa sana ya kumtoa katika ile nafasi. Angalia kijana Nicholas Kipkirui amefanya tusahau kwamba Jacques Tuyisenge aliweza kuigura Gor Mahia, kwa sababu kila mechi unaangalia wale vijana wadogo Boniface Omondi, Dickens Ambundo ambao waliweza kumsajili kutoka Tanzania.
Alikuweko.
Ni wachezaji ambao wanajituma, ni wachezaji ambao wanataka kujitangaza katika faida nzima ya timu ile ya Gor Mahia. Kwa hivyo ukiangalia mkufunzi mpya pia Steven Polack ameweza kutua katika njia nzuri kabisa, bado hajapoteza hata mechi moja ya ligi. Na kusema kweli Gor Mahia wasipopoteza mechi katika mkondo huu wa kwanza wa ligi itakuwa ngumu sana kuwanyang'anya ile taji.
Ngumu sana. Kakamega, mbona mwende ile taji jamani? Gor Mahia tawale miaka nenda miaka rudi, AFC ang'ang'ane pale, yuko katika nafasi ya pili, lakini bado Gor Mahia anaonekana yuko vizuri.
Makori, kwanza kabisa mimi binafsi namshukuru President wa Kakamega Homeboyz Bwana Cleophas Shimanyula kwa sababu yeye amekuwa akisupport Kakamega Homeboyz single handedly, hakuna sponsor. Unapoongelea Gor Mahia wamekuwa na sponsor, ana pump in over 70 million, na unapata Homeboyz haina sponsor yote. Ninaweza kumbuka mwaka huu, msimu huu Homeboyz imekuwa kileleni. Hiyo ni ishara kwamba tunataka tuende kileleni na tunyague taji hili ambalo halina pesa, halina kikombe, halina mdhamini. Tutalinyakua tu, hatuwezi jali.
Liwe maridadi tu.
Liwe tu maridadi kwa sababu vijana wanalipwa pale, ni kazi yao. Kwa hivyo tutafanya nini? Kwa hivyo pia unapotaja Gor Mahia kwamba haijapoteza, kumbuka imepoteza mechi za CAF, na inapopoteza mechi za CAF wakati imecheza na USM Alger, pia wanaelekea kucheza na Mazembe, TP Mazembe. Kwa hivyo hizo mechi zinazidi kuifanya iwe na uchofu mno, na sisi ambao tuchezi nafaa tuwe na nguvu zaidi ya kuweza kushinda taji hili. Maoni yangu haya.
Nataka nimlete ndani ya afisa mkuu mtendaji wa kampuni inayoendesha ligi kuu ya kandanda humu nchini KPL, Jack Oguda. Aliwahi kutoa kauli yake kuhusu hali iliyoko kwa sasa. Ni hali ya kusikitisha, sio marefa, sio wachezaji, sio nini, sio usafiri kwenda mechi ya ugenini. Tumsikie Jack Oguda.
Tuko na changamoto kwenye ligi kwa vile mdhamini wetu mkuu ambaye ni SportPesa waliweza kukatisha kandarasi yao tarehe 9 Agosti, ambapo sasa ilibidi tuanze shughuli ya kutafuta mdhamini mwingine, na shughuli ya kutafuta mdhamini huwa inachukua muda pia, haiwezi kuwa ni mtu anatoka alafu anaingia immediately. Kwa hivyo sasa bado tuko kwenye uwanja kuona kama tunaweza pata mdhamini mwingine ambaye ataweza saidia ligi, na bado hatujalipa marefari. Kwa hivyo ni ngumu, na pia vilabu ambao grant zile huwa tunawapatia kila mwezi hatujapatia klabu yoyote grant. Kwa hivyo shida ya fedha ni changamoto kubwa kwenye ligi msimu huu.
Ndio hali halisi, utafanyaje kama hakuna shilingi utahangaika. Wanasema wanataka kuenda kwa kampuni nyingi tu hapa na pale, angalau kuwashawishi kuja, manake akitoka huyu yule mwingine kuingia sio haraka upesi hivyo, inachukua muda kidogo. Lakini ukiangalia Mathare United, tuigusie, ni moja kati ya timu ambazo kiukweli ziko vizuri na huwa wanaanza ligi wakiwa vizuri katika ubora, wanadhibiti msimamo kwa wakati fulani, alafu kisha wanaachilia. Tatizo la Mathare ni gani?
Kwa kweli ukiangalia misimu kama 5 iliyopita, ni kweli Francis Kimanzi alipoweza kurejea katika timu ya Mathare United, itakumbukwa kwamba Kimanzi ndiye aliyeshinda taji la msimu wa mwaka 2008, na hilo ndio taji ambalo Mathare United wameweza kutoa peke yake katika historia ya timu ile.
Na 8
Lakini ukiangalia timu ya Mathare ndio wataanza ligi vizuri, lakini shida za kifedha zinapoingia katika ile timu, matokeo yanazorota, na si jambo la kulaumu wafadhili, ni jambo nzima kuhusu mpira wa Kenya, kwamba sisi kama wawekezaji, sisi kama stakeholders wa mpira nchini Kenya hatujaweza kuangalia mpira kama kazi. Tunaangalia mpira kama jambo tu la kufurahisha mashabiki. Hatujaweza kuingiza ule zile mawazo yale ya kuchukulia mpira kama biashara, kama jambo ambalo linaweza ajiri watu.
kama ajira inatoa kazi.
Lakini sisi hapa Kenya tunachukulia kama mpira kama mzaha, kwamba wachezaji watacheza dakika 90, baada ya dakika 90 watu waende nyumbani na tukutane wiki ijayo katika mazoezi, tucheze wikendi na hadi msimu uishe. Lakini hatujiulizi ni njia zipi ambazo tunaweza boresha hizi timu zetu. Ukiangalia timu kama, nitapeana mfano wa Manchester United. Katika platform zao za social media utaangalia timu kama Manchester United, Facebook peke yake ana followers karibu bilioni 1. Akienda kwenye sponsor kuitisha fedha, ule sponsor atamsikiza, manake anaona kuna target audience ambayo nataka. Lakini hapa Kenya tazungumzia nini?
Ndio hawa Roma tayari wamefungua Twitter yao ya Swahili.
Wametoka Italia wakaona hapa Kenya kuna kitu. Kuna kitu katika social media, Wakenya wanapenda social media, ni nini tunaweza invest pale? Si wajinga wakiingia Kenya, kuna kitu ambacho wameona, lakini sisi tumeketi tu tunaomba ati mdhamini atoke aje atuone.
Na sisi tumeshindwa kuitumia hii fursa.
Badala sisi wadhamini watupiganie, sisi tuwaomba. Ni jambo la kusikitisha sana.
Chemelil Sugar hawana alama yoyote, wanaburura mkia, ni kama ambao kidogo wanakubali matokeo mapema. Chemelil Sugar
Ukiangalia ile timu ya Chemelil Sugar ni timu kwamba msimu uliopita waliweza kupoteza wachezaji wengi sana. Kocha Francis Baraza ni kocha ambaye ana sifa ya kufanya kazi na vijana wadogo, lakini itakumbuka kwamba si rahisi. Ukiangalia ligi ya Kenya msimu huu ni ligi ngumu sana. Ukiangalia timu ya Chemelil wamepoteza wachezaji wengi. Wale wachezaji ambao wamebaki utasema kwamba wana tajriba kidogo katika ligi mkuu ni mchezaji kama James Omino ambaye ni ndugu mkubwa wa Dennis Odhiambo, lakini yeye peke yake hawezi. Kumekuwa pia na shida za kifedha, ukikumbuka kwamba sekta nzima ya sukari nchini huu ina tatizo kubwa sana, na Chemelil Sugar imekuwa affected na zile shida. Inaeleweka kwamba kuna shida, lakini pia uwanjani vijana hawana tajriba na itawachukua muda kabla waweze kushinda mechi kadhaa. Ukiangalia timu nzima kama Wazito, zaidi ya kufanya usajili huo ambao wameweza kufanya, bado hakuna ushindi.
bado haijakubali.
Mechi 5 za kufungua bado hakuna ushindi, na kuonyesha kwamba ligi hii si rahisi. Si rahisi.
Ni msimu mgumu sana huu.
Ni msimu mgumu ukiangalia haswa Kisumu All Stars imekuja, wamekuja na vishasha, lakini hadi sasa Otenga hajapata ushindi hata mmoja.
Bado
Nyumbani anapoteza, hata kesho akiwa anacheza na Mathare United, naona akipoteza dhidi ya Mathare United. Ligi si rahisi, ligi ni ngumu, kwa ground vitu ni different. Wasidhanie kwamba imekuwa ni rahisi venye huko chini. Unajua kule chini kumekuwa na ile swala ya timu za NSL kulipa marefari. Ndio maana nimekuambia timu kulipa refari, kuna mambo hapo ambayo si mazuri hata kidogo. Huwezi jua nini ilikuwa inafanyika, nini inafanyika.
Unaweza kumshawishi yule referee.
Yeah, wana uwezo wa kumshawishi, lakini pia wapee Omino. Henry Omino ni kocha ambaye amekuwa na tajriba nzuri wakati alikuwa Western Stima, wakati wake akiwa hapo amekuwa coach of the month mara kadha wa kadha. Kwa hivyo walikuwa na uamuzi mzuri kuweka huyo kocha pale, lakini kitu ambayo naona vilabu za Kenya huwa zinakosea, Pindi wanapoingia katika ligi ya Kenya, wao wanafanya yenye tunaita overhaul of the squad. Wanatoa wachezaji wote wale ambao wamepigania timu kufa kupona hadi ikaingia katika ligi ya Kenya, wanaenda wanaitoa, wana recruit Wazito ime recruit 20 players. Otenga pia wakifanya hii, Kisumu All Stars wame recruit wachezaji wengi. Kwa hivyo kitu kama hiyo haitasaidia. Ndio unapata kwamba ule mwenye alikuwa anapigania alikuwa na ari kwamba acheze Kenyan Premier League, alafu unapomtoa hawezi akaingia Kenyan Premier League, anarudi timu nyingine kule NSL, na ile timu anaenda hajui itakuja lini Kenyan Premier League. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana. Ninaomba makocha, mnapotoka kule chini mnakuja KPL, msiwe na ile tabia ya kubadilisha makocha wachezaji kila wakati. Alafu pia timu za KPL kama Gor Mahia msimu huu imefanya sajili nyingi, Homeboyz tumefanya sajili. Tupe makocha kazi rahisi wanapokuwa na kikosi, wajenge kikosi chao. Sio kila mara mnajenga nyumba, mnajenga nyumba, hapana. Lakini sisi Homeboyz tumejenga penye tumefika imetosha. Imefika wakati sasa kuonyesha kwamba sisi ni mabingwa.
Sasa mwendeo kombe.
Yeah. Ndio hivyo.
Nataka tuachane kabisa na ligi kuu ya kandanda ya Kenya, tuangazie upande wa timu ya taifa kabumbu Harambee Stars. Manake ubovu wa ligi ni ubovu wa timu ya taifa. Harambee Stars juzi imetoka siku ya Jumapili, ilitoka sare ama ilishindwa, ile hata sio sare, ilikuwa imetoka sare na Uganda Cranes mechi yake ya pili Kimanzi akafungwa 1-0 na Msumbiji. Yale matokeo kuendana na matayarisho ya kukutana na Misri katika kwenda kombe la mataifa Afrika mwaka 2021 uliyaonaje?
Ni matayarisho mazuri ukiangalia miaka iliyopita, haswa Sam Nyamweya alipokuwa katika uongozi wa kandanda hapa nchini, ilikuwa nadra sana kocha wa taifa kupata nafasi ile ya kuandaa timu kupitia mechi za kirafiki. Hapo nampa kongole Nick Mwendwa, ameweza kutayarisha timu ile vizuri sana kwa kuwatafutia mechi za kirafiki. Dhidi ya Msumbiji nilidhani Harambee Stars walikuwa na mechi nzuri sana. Hawakuwa na bahati ya kufunga. Ukiangalia mshambulizi Michael Olunga kapoteza nafasi zake kama tatu hivi, akaingia Jesse Were kipindi cha pili kapoteza nafasi zake kama mbili hivi. Kwa hivyo kwa jumla kama kocha utakuwa na furaha kwamba jambo la muhimu kwanza tunaweza kubuni nafasi za kufunga. Kwa hivyo ukiregea katika ile drawing board ambayo wasema, jambo ambalo la kusumbua akili ni kwamba tufunge sasa. Tunabuni nafasi sasa tuweze kuzifunga. Lakini ukiangalia wachezaji kama Kenneth Muguna, Lawrence Juma, Eric Ouma Marcelo, Samuel Olwande pale ubavuni kulia, ni vijana ambao ni wadogo lakini wameonyesha Francis Kimanzi kwamba shughuli nzima tunaiweza. Joseph Okumu, angalia kijana miaka 21, kaweza cheza vizuri kule Misri wakati wa AFCON. Mechi ya Msumbiji, ingawa alifanya ile makosa ambayo iliweza kusababisha lile bao, ukiangalia performance yake nzima katika ile mechi, kama kocha unakuwa na furaha kwa sababu huyu ni kijana mdogo. Ananikumbusha sana Musa Otieno. Musa Otieno aliingia vile vile katika timu ya taifa, alikuwa ni defender ambaye anaonyesha kwamba miaka ijayo ataweza kuwa nguzo kuu katika timu ya taifa. Kwa hivyo Kimanzi nafikiria ameanza vizuri sana. Ukiangalia jinsi tunavyocheza, nafikiria ameanza vizuri sana. Jambo ambalo limebakia ni kwamba tunacheza na Togo, tunacheza na Misri. Mechi hizo mbili zimeachana na wiki moja. Kwa hivyo katika hiyo wiki moja tutaweza jua kama ile safari ya kwenda Yaounde tuko ndani ama tuko nje. Tukianza vibaya katika mechi hizo mbili, itakuwa ni kazi ngumu sana kufuzu katika dimba la AFCON na mwaka 2021. Lakini tazamio langu ni kwamba tukienda Misri, tukiregea hata kama ni pointi moja, kisha tuweze mfunga hapa Mtogo, tutakuwa katika nafasi nzuri sana. Tukiweza pata alama 4 katika mechi hizo mbili itakuwa ni very good start.
Tuko vizuri, manake kuanza kule ugenini na kutoka sare tuseme na Misri mafarao itakuwa ni starehe kubwa sana, manake Mtogo akija hapa nyumbani, Kimanzi sidhani kama atakubali kwamba Togo atoe alama hapa nyumbani.
Makori, tunapozungumzia timu ya taifa Harambee Stars, tukubaliane kwamba AFCON yenye ilikuwa Misri, tuliingia kibahati, Sierra Leone iliweza kubaniwa, tukakunjana hapa Kasarani, tukampiga yule Ghana 1-0, alafu tukampiga Ethiopia.
Kampiga Mwethiopia,
Lakini kitu ambacho kilifanya tukasafiri kwenda AFCON ilikuwa ni hiyo Sierra Leone kujiondoa. Nakumbuka Sierra Leone walikuwa wametupiga kule kwao, walitufunga kwao.
alitufunga kwa nyumbani 2-1.
Kumaanisha kwetu hatujui angetufunga ama tungetoka sare. Kwa hivyo kuingia AFCON ilikuwa ni bahati. Tunapoongelea AFCON 2021, mfano mzuri ni kwamba Gor Mahia imekuwa ikicheza na timu za Misri. So tumekuwa tukienda CAF tunakutana na timu za Warabu. Hatuwatoi wale Warabu. Kumbuka kuna mshambuliaji pale Mo Salah anataka kufanya maneno yake katika bara la Afrika. Kwa hivyo mechi yetu sisi kama Harambee Stars na matayarisho ambayo nimeyaona, kama tunaweza fungwa na Msumbiji, timu ambayo haiko kabisa, inafunga sisi nyumbani bedroom kwetu Kasarani. Unataka kuniambia Egypt ambaye iko na Mo Salah. Mo Salah kumbuka ni top scorer wa EPL. Kwa hivyo kidogo naona tusipofanya mambo saizi, tujenge nyumba yetu, AFCON 2021 tutakaa tukiionea kwa nyumba kwa TV watu wakicheza kule. Makori.
Tuachane na Harambee Stars, manake pia nilikuwa nimeweka picha Harambee Stars wakifanya mazoezi hapa na pale, lakini sizioni. Na nasikitika kidogo, lakini ina neno. Tuende huko Ulaya kidogo. Manchester United, kuna dalili kwamba Massimiliano huenda akatoa nafasi Ole Gunnar.
Ndio hali ya hii kazi ya kuwa kocha, leo upo, leo haupo, ni kawaida. Na ukiangalia mkufunzi Ole Gunnar Solskjaer aliposajiliwa na timu nzima ya Manchester United, alipewa nafasi nzuri ya kufanya kazi pale, na ukiangalia msimu uliopita aliweza kuandikisha ushindi katika mechi kadhaa, lakini walisema ile honeymoon iliweza kuisha, na ipo katika umeona kwamba matokeo yameweza kudorora pale Manchester. Ukiangalia Manchester ni timu ambayo iko nafasi ya 12, si kawaida yao. Ile ni timu kubwa, imezoea kushinda, imezoea kushinda mataji, imezoea kushinda pale Old Trafford, si jambo ambalo tunazungumzia saa hii. Massimiliano Allegri, rekodi yake akiwa pale Juventus ni rekodi ambayo inaonekana, kila mtu anaijua. Aliweza kuondokea timu ya AC Milan, akaonyesha kwamba anaweza fanya kazi nzuri, Juve wakamsajili, lakini walimpiga kalamu baada ya kushindwa kutoa taji la ubingwa barani Europa. Lakini ni kocha mzuri, lakini ukiniuliza mimi, ile timu ya Manchester United haihitaji mkufunzi kama Allegri. Inahitaji mkufunzi mdogo ambaye ataweza kukua na ile timu. Angalia Liverpool, waliweza kumpa nafasi Jurgen Klopp baada ya misimu minne. Sasa Liverpool tunaongelea kwamba ni mabingwa barani Europa. Msimu uliopita waliweza kukosa taji la ligi kuu Uingereza moja tu, na ilikuwa uchungu sana kwao.
Kwa pointi moja tu.
Lakini ukiangalia timu ya Liverpool kwa miaka kama 6-5 hivi waliweza kuwa na ukame wa mataji na mashabiki pale Anfield wakasahau ushindi ni nini. Lakini baada ya Klopp kuingia ameweza kuitengeneza ile timu, na sasa kila siku watu wanazungumzia Liverpool pamoja na Manchester City kama vilabu ambazo zasikika pale Uingereza. Kwa hivyo katika timu ya Manchester United nafikiria hii ni face ambao ni kawaida, ni kawaida. Hasa ukiangalia mmezoea kushinda, Alex Ferguson akiwa pale, wamemleta David Moyes, shughuli ikamshinda. Wamemleta mwanasayansi Louis van Gaal, shughuli ikamshinda. Sasa kijana Ole Gunnar Solskjaer amepewa kazi katika nafasi ambayo iko na pressure sana. Amejaribu kadri awezavyo, lakini pia nafasi imemshinda. Kumbuka Jose Mourinho amekuwa pale, shughuli nzima ikamshinda. Ukiangalia makocha ambao wamekuwa hapo, Louis van Gaal, Jose Mourinho, David Moyes ni wakufunzi ambao wako na tajriba kubwa sana, haswa katika mpira ya Uingereza, na kama wale vigogo wameshindwa na ile kazi, Ole Gunnar ndio nani?
Sasa Ole Gunnar ndo nani?
Seuze Ole Gunnar.
Shida ile. Lakini sasa Jumapili ni Manchester United na Liverpool. Wewe ni mshabiki mkuu wa Liverpool umesema. Mechi aina gani Jumapili?
Kumbuka Liverpool imeshinda, imeweka rekodi kwa kushinda mechi 17 katika ligi ya EPL mfululizo mtawalia. Na katika hii mechi ambayo tunaenda, Manchester wamekuwa wakipoteza mechi kadha wa kadha. Kwa hivyo ni mechi ngumu, lakini pia mimi kama shabiki wa Liverpool najipa upato kwamba nitaweza kupata. Alafu pia ukiangalia Manchester wanaposema wamfukuze ule Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar angepewa time kwa sababu walipokuja ndio akarekodi matokeo mazuri, alikuwa bado anatafuta kazi. Kwa hivyo ukitafuta kazi unaweka bidii. Sasa aliweka bidii akapata ile kazi. So kupata ile kazi Anataka sasa aanze kuoverhaul squad polepole akijenga nyumba yake. Kumbuka Van Gaal, ule Van Gaal alipokuwa pale hakupewa muda kwa sababu Mourinho alipokuwa hana kazi na Manchester ilikuwa inammezea mate akiwa pale Chelsea, waliweza kumtimua kocha wao ili wamlete Van Gaal. Lakini ukiangalia zile vikosi Van Gaal amekuwa akijenga kama kule Barcelona, amekuwa Barcelona akaijenga ile Barcelona yenye imekuwa ikichukua mataji ni Van Gaal aliyoijenga. Ukikuja kupata Bayern Munich, Bayern Munich ambayo inachukua mataji sasa ni Van Gaal ameijenga. Kwa hivyo angepewa muda pale katika nyumba ya Manchester, angeweza kujenga hilo boma la Manchester. Kwa hivyo Solskjaer hana wasiwasi kwa sababu ashaweka mkataba. Akifukuzwa, kumbuka atalipo mkataba wake wa miezi 3, pesa zake taslimu. Kwa hivyo hana shida. Hata nimeona jana anaongea anasema sina shida, nime identify wachezaji, yeye anajua kila kitu itakuwa sawa. Wale wenzetu Arsenal, najua mashabiki wa Arsenal, marafiki zangu kina Lilian, kina Roy pale Specs, kina Julius, wanapigia Arsenal upato, lakini mimi chenye ninajua Arsenal inaweza jaribu ni katika upande wa Europa. Europa unajua wako na kocha ambaye ni Emery. Emery amekuwa kocha wa Sevilla. Na ukiangalia katika historia ya Europa, Sevilla ndio the most
Uliwahi kulitua mara tatu kifuatana.
imechukua mara tano mtawalia. Kwa hivyo ikishachukua mara tano inamaanisha hao the most successful club in Europe, in Europa League. Kwa hivyo huyo kocha ambaye amefanya wakachukua mara kadha wa kadha hivyo amekuja wapi? Arsenal. That's why unapata Arsenal ina perform vizuri Europa. Kwa hivyo nawapigia upato mashabiki
Kwa unasema Unai Emery ni mtu wa ligi ya Europa, sio mtu wa EPL.
ya Europa, si wa EPL. Kwa hivyo Europa nawapa mkono kwamba wanaweza angalau wakapata taji, isipokuwa ile ya EPL tangu 2004 hawajashika, lakini mimi wa Liverpool najua tangu 1992 sijashika taji hili la EPL, lakini huu ndio msimu wangu. Mechi tano zinazokuja za Liverpool, tuko na Manchester, tutoke Manchester tuende tucheze na Tottenham, tutoke Tottenham tutakuwa tunacheza na Arsenal, lakini si mechi ya ligi. Alafu tutakuwa tunacheza next na Aston Villa, na pia tutakuwa na mechi za Champions League. Itadetermine sisi Liverpool tunaelekea wapi, lakini upande wangu naona mimi nikiwa bingwa mara mbili, nikiwa bingwa kule Uingereza kama Liverpool, hapa nchini Kenya Homeboys wakitawazwa kuwa mabingwa.
Mungu ni mkuu, ni ndoto nzito hiyo, Mungu aitangulie. Lakini pale sioni mwelekezi akiziweka weka wa Manchester, Chelsea wakifanya mambo yao, Liverpool, lakini sijui, Mungu ni mkuu. Lampard, Frank Lampard amekuja Chelsea, ingawaje amefungwa kidogo, wana marufuku ya kununua, lakini wanaonekana kidogo walianza kusuasua, lakini wanaingia katika njia nzuri.
Ameweza fanya kazi nzuri sana. Ni kocha mdogo, ni kocha ambaye anachipuka, na ukiangalia rekodi yake katika timu nzima ya Chelsea, utafurahia haswa kama wewe ni shabiki ambaye anapenda makocha wadogo wakipea wachezaji wadogo nafasi ya kujionyesha, nafasi ya kujitangaza. Angalia mchezaji kama yule Tammy Abraham. Ni kijana ambaye misimu mitatu minne iliyopita amekuwa akienda nje kwa mkopo, lakini ameweza kurejea pale Stamford Bridge, ameonyesha kwamba hii shughuli yenyewe anaiweza. Kijana Olivier Giroud kutoka Arsenal, Michy Batshuayi ni washambulizi wazuri, lakini Tammy Abraham ameweza kuweka katika kiti, ameonyesha kwamba shughuli hii anaiweza. Bao 9 sasa katika ligi kuu ya Uingereza, rekodi nzuri sana. Mara ya mwisho Chelsea wameweza kufunga katika kila mechi ambao wanacheza zaidi ya bao 2. Huyu kijana Tammy Abraham amekuwa akicheka na nyavu. Angalia kijana pia Mason Mount, Tomori yule defender. Ni vijana wadogo na ameweza kuwapa nafasi, na kusema kweli wamechukua zile nafasi kwa njia nzima. Shinikizo kuu ambalo Frank Lampard ako nayo Chelsea msimu huu wako katika Champions League, wako katika ligi kuu ya Uingereza, na kama kawaida mechi ligi zingine kama Carabao pale Uingereza, kawaida hizo ni competitions za kawaida ambazo wataweza shiriki.
Ama FA
Lakini kumbuka Chelsea, Roman Abramovich atakupa pesa, atakupa nafasi ya kufanya kazi yako, lakini baada ya msimu ataketi nao ya kuuliza umeshinda nini, umeshinda nini?
unaleta nini?
Yote 9, 10 ni kwamba umeshinda nini. Na ukiangalia ambapo Chelsea wako sahi, of course kuna ile ban ambao wako nayo.
But natarajia waweze kuingia hata kama ni nafasi za nne bora msimu huu. Itakuwa ni kazi nzuri sana ambayo Lampard amefanya. Hata wakifunga katika Champions League, kwa sababu ukiangalia kile kikosi ambacho wako nacho, sidhani wanaweza fika hata nusu finali. Labda robo finali ya Champions League itakuwa ni performance nzuri sana. Lakini kwa mechi kadhaa ambazo ameweza kusimamia, nadhani amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia mechi ya kwanza aliweza kufungwa 4 na Manchester, na sahii ambapo wako katika 4 bora, nadhani amefanya kazi nzuri sana Frank Lampard.
Pep Guardiola, unaona nafasi yake ya kutetea taji iko wapi? Ngawaje mapema, lakini amesuasua, amefungwa na Wolverhampton 2-0 dakika za mwisho. Unaiona nafasi yake wapi?
Akafungwa na Norwich. Kumbuka Norwich haikuchezesha wachezaji 11 bora. Kikosi cha Norwich kilichopiga Manchester City, wachezaji 9 walikuwa kikosi cha pili, na akakuja akapigwa tena 2. Kwa hivyo mechi yake ambayo ita determine kama Manchester City itachukua taji msimu huu ni watakapokutana na sisi Liverpool. Hiyo itakuwa ni mechi ya determinant, itaamua ni nani atakuwa mshindi katika msimu utakapokuwa unafika mwisho. Lakini pia ukiangalia philosophy yake pale Manchester City, ni mtu ambaye hapendi mchezo, akiona mchezaji mzuri pia huwa anamleta. Alafu pia ile jeraha la Sane, Leroy Sane, huyo Sane limemtashwishi kidogo, manake nikiangalia mipango zake za msimu ulipokuwa unaanza, alikuwa ako ndani ya mipango kwa msimu huu, na ni timu nzuri wanayo. Na Manchester City ukitaka kusema imeshindwa, ongoja kipenga cha mwisho kilie.
Huwezi kuamua.
Huwezi kuamua kwamba umemfunga mawili alafu unasema tuko mbele, wanaweza toka kule wakakufunga 5. Manake wao wanataka, if you want to be a champion just play like champions, na wanajua wao ni champions. Kwa hivyo wako pale kuhakikisha kwamba wanataka kuonyesha kwamba wao ni Manchester. Kuna msimu ambayo imepita, timu mbili Manchester zilikuwa zimelala na zingine ziko kwa Champions League final, lakini kule Manchester timu mbili za Manchester ndio weekend iliyopita hakuna timu ilishinda kule Manchester. So kwa hivyo Manchester sio party after party, huko ni stress after stress.
Taja tumaliza hapa MC Kolo. Sema ni stress after stress.
Yeah. Hivyo sasa inakuwa ni stress after stress. Lakini wacha tuone saizi wanashindiwa alama 8 na Liverpool. Na Klopp unapomuuliza taji hili unaona linaenda vipi, haizi akakwambia nimechukua. Unajua katika historia ya EPL mtu huchukua ligi inapokaribia Krismasi, uko kileleni, kuna zile mechi za Boxing Day huwa zinaamua sana. Ukiwa mbele kama alama 15 kwa anayekufuata, hakika unakuwa umechomoka na ligi. Si rahisi mtu akufikie. Kwa hivyo ikifika Boxing Day Liverpool iko mbele na alama 15 16, tunaanza kufanya party after party.
Sasa hizo katawe nilikuwa nazihitaji wakati fulani, sasa hii hazina maana. Huyu anaitwa Voyo, yuko pale anasema anazima kelele, anawasha hii shughuli nzima ya Mikiki Mikiki, yuko maeneo yake, hujaweka, sidanganyi. Alafu huyu anaitwa Jesse, anafuata kutoka Kakamega, anasema Mikiki Mikiki imekwisha kuivamia anga. Hilary anasema Homeboys ametoka mbali, anasema huyu toto ana roho ya soka. Kumshabikia Stars kwa hitaji roho ya mwenda wazimu. Harambee Stars hiyo, lakini iko vizuri, iko katika njia nzuri na mikono salama ya kocha mkuu Francis Kimanzi.
Mbona soja?
Kauli ya mwisho mwisho tukihitimisha kiujumla, sasa unaonaje mwelekeo wa soka ya Kenya?
Jambo la maana ni kwamba tumeweza kufikia uamuzi kwamba ligi inaendelea. KPL chini ya Jack Oguda wana kazi ngumu sana ya kufanya miezi hii michache iliyobaki kabla mwaka uweze kutamatika Disemba. Jambo la kwanza na la muhimu kabisa ni kwamba watafute mdhamini mkuu wa ligi nzima. Tumeweza kuwa na SportPesa, tumeweza kuwa na Tusker hapo awali,
Uko na Super Sport wenyewe.
tumekuwa na SuperSport kama broadcast sponsor. Kina Jack Oguda, kazi ipo kwao. Kumbuka tunafanya uchaguzi mwezi wa Disemba, uchaguzi wa Federation na FKF. Na Nick Mwendwa amekuwa akisema kwamba mwaka ujao watakuwa wanaweza chukua ule usimamizi wa ligi na wataweza kuiendesha kama FKF wenyewe, hawatategemea KPL. Kwa hivyo kina Jack Oguda kazi iko kwao, wana miezi takriban 8 hivi waweze kuonyesha kwamba wanaweza hii shughuli. Manake FKF wakichukua ligi hii wataleta watu wapya. Kwa hivyo kazi kwao. Miezi ni 8, onyesha kwamba unaweza hii shughuli.
Kauli yako MC.
Kauli yangu ni kwamba hakuna venye unaweza attract sponsor ili hali umebakisha miezi 8. Unajua sponsor anajiuliza, napoenda pale na huyu atakapofukuzwa nitaanzia wapi? Inakuwa ngumu sana. Alafu pia FKF, kuna wakati tulikuwa na ligi mbili, sijui kama unaweza ikumbuka, tulikuwa na ligi mbili na ikawa na mvurutano. Kwa hivyo mimi kauli yangu ni kwamba wale ambao wana manage soka ya Kenya kuambatana na mimi wametufail na tumefail as a country. Hatutasonga kama tutakuwa na hizi mvurutano. Huwezi fukuza mikakati, unaweka mikakati ya kufukuza mdhamini kama yule DStv. Unajua tulipoongeza timu kutoka 16 hadi 18, DStv walisema hawako tayari, tuongoje hadi 2021 mkataba utakapoisha, watakapoandikisha mkataba mwingine wataconsider timu ziwe 18, na sisi tukalazimisha, ndio hivyo wakajiondoa. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana, venye tumesema tu soka ya Kenya, kuna watu wewe weekendi unataka uende ukae mahali pale, mahali kama pale Specs Lounge, ukiangalia mpira wa Kenya, ukiangalia baada hapo uangalie EPL, ukijifurahisha, ukijienjoy. Na sasa tutakapoua utakuwa unakwenda wapi? Na pia ukiangalia kuna cases kwamba hawa wachezaji wasipokuwa na kazi ni nini itafanyika?
Tabu.
Kuna vijana wasipoenda stadium kushangilia mpira nini itafanyika? Tutaongeza vijana ambao watakuwa ni majangili, uhuni utakuwa mwingi.
Uhuni utakuwa mwingi.
Mimi kuingia kwangu itabidi niingie saa 12 sawa na ndege ambaye nampenda kuku, ambapo si vizuri. Ha?
Asante sana MC Kolo, asante sana Samia kufanikisha Mikiki Mikiki. Siku nyingine tena tupige mbele ya umma, au sio?
Ni hivyo, lakini unajua Waluya na salamu. Hizi salamu zimfikie Bernard Shitiabai, mheshimiwa huko Isukha East, alafu pia zimfikie Roy Specs Lounge pale.
Haraka haraka basi.
Nikifika mimi ninakula kuku pale, kuja pale Kakamega tukule kuku na wewe. Unajua ukiwa Kakamega unakula kuku ya kienyeji, huwezi kula broiler kama huku Nairobi. Karibu sana Makori.
Ni kweli. Asante sana. Kwa sasa nataka nipeleke meli hii ya NTV sasa Mikiki Mikiki chini ya maji. Nikibuka nitakuwa naangazia inaitwa ni Football Mass. Wako katika mtaa wa Kibra, wamefanya mambo makuu. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA likawapa tuzo leo hii, watakuwa na jaja. Kwa hiyo wewe tulia ulipo.